Miliki ubunifu ni mali zisizohamishika ambazo ni matokeo ya fikra na ubunifu wa binadamu. Kwa hiyo hizi ni mali ambazo baada ya mbunifu kuwa ameshazitengeneza au ameziunda, anaweza kuziuza au kuzihamisha kutoka kwenye umiliki wake kwenda kwa mtu mwingine kwa namna yote ile anayoona yeye inafaa. Kwa hiyo kwa uelewa tu wa haraka haraka, miliki ubunifu imegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna zile kazi za ubunifu ambazo zinaangukia katika kundi la hakimiliki. Hizi ni kazi za maandishi na kazi za sanaa. Lakini pia kuna kazi nyingine za ubunifu ambazo mwisho wa siku huenda kutumika katika tuseme mazingira ya viwanda, uzalishaji na vitu kama hivyo. Inaweza kuwa ni alama za biashara au ni hataza au maumbile bunifu na vitu kama hivyo. Hivi vyote vinaangukia katika kundi la miliki ubunifu. Na kwa kifupi naweza kusema hivyo. Kwa hapa BRELA tunasajili zile kazi ambazo nimesema zinaangukia kwenye kundi la miliki bunifu zinazotumika katika mazingira ya viwanda na uzalishaji mali kama hivyo. Lakini ambazo sasa kwa hapa BRELA tunasajili alama za biashara na huduma pamoja na hataza. Tukizungumzia alama za biashara na huduma ni zile wengine wanaziita logo, wengine wanaita brandi katika uelewa huo wa kawaida, lakini kwa lugha ya kisheria tunaziita trademarks au service marks. Hizi zinasajiliwa hapa BRELA. Lakini pia kuna hataza. Tukizungumzia hataza tunamaanisha kwamba ni ubunifu ambao unakuja kutatua changamoto za kisayansi. Changamoto inaweza ikawa ni mashine, inaweza ikawa ni mbinu za kutatua changamoto mbalimbali. Basi hizo ndio zinazosajiliwa hapa na ndio tunaziita hataza. Kwa hiyo usajili wake au usajili wake hasa unasimamiwa na sheria mbili tofauti. Kuna sheria ya alama za biashara na huduma ambayo tunaisimamia sisi hapa BRELA, lakini pia kuna sheria ya usajili wa hataza nayo tunaisimamia hapa BRELA. Lakini pia kwa uelewa tu wa haraka haraka pia kuna alama hii tunaita copyright au tunaita hakimiliki. Hizi zinasajiliwa na taasisi nyingine ambayo inaitwa COSOTA. Ni taasisi inayoeleweka sana sana, wanaoifahamu ni wasanii, ndiko wanakokwenda kusajili kazi zao kule. Lakini pia kuna aina nyingine ya miliki ubunifu ambayo tunaita aina mpya za mbegu na mimea. Hizi zinasajiliwa kwa msajili wa aina mpya za mbegu na mimea ambaye yuko chini ya Wizara ya Kilimo. Vitu vya kitehama vinaangukia kwenye eneo la sayansi. Kwa hiyo unakuta katika mazingira hayo kuna vitu ambavyo mbunifu anaweza kuja kusajili hapa. Kwa mfano, anaweza akawa na mfumo wa kompyuta ambao unatumika kutatua changamoto fulani katika jamii. Tunaweza tukachukulia mfano labda sasa hivi tunatumia mita za maji ambazo ni analog. Anaweza akaja mtu na mfumo wa kompyuta ambao unasoma mita za maji kielektroniki na ukawa umesaidia kutatua ile changamoto ya watu kwanza kuzunguka kwenda kusoma mita za maji kule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mfumo kama huo anaweza kuja kuusajili hapa. Lakini pia mfumo huo huo anaweza kwenda kuusajili COSOTA, kwa maana ya kwamba ile ni taasisi inayosimamia na hakimiliki kama nilivyosema. Kwa hiyo kule atakwenda kusajili wanaita zile source codes kwa ajili ya kupata huo ulinzi wa kisheria. Lakini kwa hiyo anaweza akawa na maamuzi mawili, kuja kusajili hapa kwa maana ya kwamba kulinda ule ubunifu wa kutatua changamoto ya kisayansi au ya kiteknolojia ambayo ipo, lakini pia akaenda kuzilinda zile source codes zake kwa kutumia sheria nyingine. Ulinzi wa miliki ubunifu unasimamiwa na sheria za nchi husika. Kwa hiyo mtu wakati mwingine kwa sababu tu fulani fulani inaweza ikawa za kibiashara au vyovyote vile ambavyo yeye kwake anaona inafaa, anaweza kwenda kuchagua akalinde ubunifu wake kwenye nchi gani. Unaweza ukalinda nchi nyingine. Sisemi kwamba watu wasilinde hapa kwetu kwa maana ya kwamba wanaweza wasikutane na changamoto ya kuibiwa kazi zao, hapana. Unapoamua kulinda kazi zako za miliki ubunifu, kama unadhani una rasilimali za kutosha, linda karibia kila sehemu unayotamani kwenda kulinda. Kwa mfano, unaweza ukalinda, tuchukulie mfano nchi jirani labda Kenya.
Ulinzi ule utaupata kwa nchi ya Kenya tu. Hapa kwetu ule ulinzi utakuwa hujaupata. Kwa hiyo ukisema tu kwamba nikalinde labda Kenya nikaacha kulinda Tanzania kwa sababu yoyote ile unayodhani wewe kwako ina manufaa, kumbuka ule ulinzi mtu anaweza akatoka huko huko Kenya ambako wewe umekwenda kulinda akaja kufanya ile infringement hapa nchini Tanzania, na hapa huwezi kudai ulipwe fidia kwa sababu ulilinda kule Kenya, huwezi kupata hiyo. Lakini pia katika mazingira mengine tunashauri, tunapendekeza watu wasajili hapa kwa sababu pia kwa sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo tunaambiwa ni wawekezaji ni eneo wanalolipendelea kwenda kuwekeza. Kwa hiyo unapofanya ulinzi wa kazi zako za miliki ubunifu ukizifanyia Tanzania, una uhakika kwamba hata hao wawekezaji ambao wanapendelea kuja kufanya uwekezaji hapa Tanzania, basi watakutana na ulinzi wa kutosha kwamba hizo kazi zako ambazo umezilinda huko wanakuja kuzikuta hapa pia zimeshalindwa. Kwa hata kama wataamua kuzitumia kwa maana ya kwamba kukushirikisha wewe katika uwekezaji wao ili wapate manufaa hayo na wewe ukapata hayo manufaa, inakuwa ni jambo jema tu. Ila usipofanya hivyo, basi anaweza kaja mtu kutoka nje akaja akatumia hapa hapa ambapo umekimbia kuzilinda. Kwa hiyo sisi pia katika taratibu zetu za ndani kama kurugenzi ya miliki ubunifu tumekuwa na utaratibu wa kuwatembelea wabunifu kwenda kuwapa elimu na kuwaelekeza kwamba hizo mali ambazo ni zisizoshikika zinaweza kuibiwa pia. Kwa hiyo wafanye utaratibu wa kuja kuzisajili na kupata ulinzi ambao pia wanaweza hata kwenda kuziuza pia. Kama nilivyosema hapo awali, mtu anaweza akaenda kuzihamisha kutoka kwenye umiliki wake kwa maana ya kuuza, kukodisha au vyovyote anavyoona yeye inafaa. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema watu wakija wakazisajili hapa pia.
BRELA,